هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Wa ala alihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, kidogo maudhui yetu leo itakuwa ni habari ya Masjid Baitullah. Mwenyezi Mungu katika Suratul Jinn aya ya 18 yasema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa hakika hii misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hivyo basi msimuombe yoyote yule ila Mwenyezi Mungu. Pasina Mwenyezi Mungu haombwi, anayeombwa ni Allah peke yake. Mwaonaje mkimswalia Rasulullah?
Allahumma salli ala sayyidina.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anagura kutoka Maka anakwenda Madina, anahama. Baada ya mateso, Mtume akatoa ruhusa kuwa yawezekana Waislamu waende Al-Habasha. Hijra ya kwanza ilikuwa Afrika, wakenda Al-Habasha. Baadaye hijra kubwa iliyotokea ni pale Mtume alipoondoka Maka kwenda Madina.
Allahumma salli ala sayyidina.
Anatoka Rasulullah, machozi yanamteremka, anaelekea Al-Kaaba, anaelekea Al-Kaaba kwa mbali, anaiambia Maka, kwa hakika hakuna mji ninaopenda zaidi yako, na ingelikuwa si watu wa huu mji kunitoa singetoka. Sallu ala Rasulillah.
Allahumma salli ala sayyidina.
Anatoka Rasulullah, anafika Madina. Katika mambo ya kwanza kabisa aliyoyafanya alipokuwa Madina ni kujenga msikiti, nao ni Masjid Quba. Na insha Allah tutakaporudi kutoka Umra, safari itakayofuata itakuwa ni Al-Madinatul Munawwara,
Inshallah.
tutakwenda kumtembelea Rasulullah.
Allahumma salli ala
Walima la, kwa nini siwe hivyo? Tusemeni insha Allah.
inshallah.
Kitu cha kwanza ikawa Rasulullah atajenga msikiti. Msikiti ni pahala pa ibada. Umeitwa masjid kwa sababu wewe na mimi na kila Muislamu ila yaumul qiyama unamsujudia Allah, ndio likatokamana na jina la masjid, liannaka tasjudu lillah. Msikiti ni pahali ambapo Waislamu wanakutana mara tano kwa siku. Na kabla sijaendelea, na waonaje ukimswalia Rasulullah?
Allahumma salli ala sayyidina.
Kila ambaye ameswali fajiri leo na ameswali asri leo atukue bishara kwa Rasulullah. Mtume asema, man salla albardaini dakhala aljanna, anayeswali swala za wakati wa ubaridi, salatu alfajri na swala ya alasri, huwa jua tena laanza kuondoka, dakhala aljanna.
Allahumma salli ala
Ushapewa ndugu yangu bishara tokamana na Rasulullah.
sallallahu.
Mara tano Waislamu wanakutana kwenye nyumba ya Allah ili kuswali, kumsujudia Allah. Katika masjid watu wanasoma Qur'ani. Katika masjid huwa kuna durus, kuna dhikrullah, watu wanamsabih Mwenyezi Mungu katika masjid. Katika masjid hakuzungumzi maneno ya upuzi, ni pahala patukufu kabisa. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa fiha ismu, ni nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ametoa idhni kuwa atukuzwe Allah, ndio masjid. Hivyo Muislamu, kuna maandalizi ya wewe kabla hujaenda masjid. Allah yasema, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo, yani jisafisheni kabla hamjaenda wapi? Msikitini. Hivyo huyu mtu hujiandaa kabla hajenda akatawadha. Pale unapokuwa ushatawadha umetoka sasa, wenda msikitini.
Manake kuna ada ambayo si sunna, watu washazoea ni ada tu. Madam kuna maji ya bure msikitini, kwa nini nitumie nyumbani? Si maji ya bure shekhe? Ashazoea yeye kuwa yuenda tawadha msikitini, atoka nyumbani shekhe mfereji huko enda tawadha msikitini, na akifika ikiwa maji yankatwa, sikia vita wewe, iko miti lazima iondolewe hii. Wewe ulikuwa na maji nyumbani, kwa nini usitawadhi? Almuhimu, unapotawadha nyumbani, katika sunna usali sunnatul wudu. Rasulullah anasikia nyayo za Bilal aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu anatembea kwenye ardhi, Mtume anasikia nyayo zake peponi. Anamuuliza Bilal, man huwa Bilal? Kwanza Bilal ni nani? Bilal ni mtu mweusi. Bilal ni nani? Bilal ana nywele za koto. Bilal ni nani? Bilal alikuwa ni mtumwa. Bilal ni nani? Ni mtu fakiri maskini. Qulu radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Anamuuliza, una lipi ambalo wewe wafikiria umelifanya? Amwambia, sina lolote ya Rasulullah, ila mimi ninapotawadha hujitahidi kuswali rakaa kadhaa za sunnatul wudu. Akaambia, basi hiyo ndio sababu. Sunnatul wudu ni muhimu sana, ambao wengi wetu sasa tumeitupa, mimi nikiwa mmoja wenu, katika zile asunan almahjura, sunna ambazo watu wamezisahau, wamezigura, wamezihama. Mojawapo ni sunnatul wudu. Ushaswali sunnatul wudu, unatoka nyumbani, ndugu yangu, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah.
Illa billah.
Unatoka na dua ya kutoka kwenye nyumba, unaanza kule kwenda msikitini, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Ukifika msikitini, angalia ihtiram ya Baitullah. Kitu cha kwanza unatanguliza mguu wa kuume au mguu wa kulia. Unapotanguliza unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Waionaje hiyo shekhe? Unamtaja Allah, unamswalia Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
halafu unamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola wangu, ya Allah. Wewe fikiria ushafanya madhambi mangapi? Kitu cha kwanza unaingia msikitini unamwomba Allah kughufirie madhambi yako. Waionaje shekhe hiyo? Unamwambia Allah nighufurie, nisamehe madhambi yangu, waftah li abwaba rahmatik, nifungulie katika milango ya rehma zako. Unapokuwa ndani ya msikiti unataka rehma za Mwenyezi Mungu, unaswali tahiyatul masjid rak'atayn. Ikiwa ni adhuhuri unaswali qabliyatud dhuhr. Ikiwa ni fajri, katika sunna ya salatul fajri Mtume alikuwa akiswali nyumbani. Swalieni Mtume.
Allahumma salli ala
Hivyo ikiwa umetawadha wewe nyumbani fajri, afadhali kwanza uiswali qabliyatul fajri kabla hujaenda msikitini. Sema insha Allah.
inshallah.
Unaswali qablia, unasoma Qur'ani, unamswalia Rasulullah, unamsabih Allah. Raha iliyoje unapokuwa umerukuu wasema subhana rabbiyal azim. Waionaje hiyo? Raha si raha hiyo? Unamwambia Allah subhana rabbiyal azim, halafu unasikia samia Allahu liman hamida. Siku hiyo Rasulullah anaswalisha watu, aliposema samia Allahu liman hamida, mmoja katika masahaba nyuma akasema rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati tayyiban mubarakan fihi.
Allahumma salli.
Mtume alipomaliza sala akaangalia nyuma akasema, nani aliyesema maneno yafuatayo? Rabbana walakal hamd mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, au sivyo? Ikawa kuna taraddud, akamwambia mimi ya Rasulullah. Akamwambia nimewaona malaika zaidi ya 30 wanalikimbilia kila mmoja ataka kuliandika ili afike haraka kwa Allah, wamwambie leo tumesikia maneno haya ambayo hatujawahi kuyasikia. Angalia utukufu wa swala, unakwenda unamsujudia Allah, unasema subhana rabbiyal a'la.
Unapokuwa ushamaliza swala, ndugu yangu, usifanye haraka, lete astaghfirullah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Fanya ikiwa yawezekana uswali baadia nyumbani. Hizi swala za sunna hebu tujizoezeshe kuziswali wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Unapokuwa sasa unatoka msikitini, unatanguliza mguu wako wa kushoto, ndugu yangu, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Hii ndio nyumba ya Allah, ni pahala patukufu, mambo ya upuzi hayapatikani. Sasa ninakuja katika maudhui ambayo ndio muhimu, na kuomba ndugu yangu sasa uniazime masikio yako. Ikiwa sisi Waislamu Allah watuambia khudhu zinatakum inda kulli masjid, itakwendaje kwendaje kutoke mapolisi ambao sisi katika teksi zetu twawalipa wao? Rekodi ndugu yangu, ukiambiwa nani alisema, sema Sheikh Zaid. Watu wachafu, watu najisi waingie ndani ya msikiti, wauchafue msikiti na waue watu ndani ya msikiti kwa sababu yoyote itakayokuwa. Ziko njia nyingi serikali za kufuata, lakini haikuwa njia kuwa watu waingie ndani ya nyumba ya Allah. Hakuna sheria hiyo. Viatu najisi, mimi na wewe shekhe tunatakikana tukiingia pale tuwe tumetawadha. Wajua kula kitunguu ni halali ama si halali?
Halal.
Kitunguu thaumu ni halali ama si halali?
Halal.
Bali zimekuwa proved medically, kitunguu thaumu kinasaidia katika blood pressure. Lakini Mtume asema unapokula aina hivi vya vitunguu usende, kwa sababu utaudhi watu, pengine utateua, itatokea nini? Harufu mbaya. Itakwendaje kwendaje kuingia watu ndani ya msikiti, watu ambao ni najisi, watu ambao si Waislamu. Hivyo twasema kwa jina la Allah, ambao wajihesabu kuwa ni viongozi wetu huko waliko Kenya, twawaomba kwa jina la Allah haya mambo yayafuatilize, hili jambo lisitokee tena. Pale ni pahali pa Allah, pa kusujudiwa Allah, tuseme inshallah.
Inshallah.
Twapeleka ni salamu viongozi wetu ambao wamechaguliwa Waislamu, lazima umefika wakati wasimame wazungumze kuwa jambo hili haliruhusiwi kidini. Licha ya wao hao mapolisi, hata sisi Waislamu kuingia na uchafu haturuhusiwi. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rabbal Alamin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah,
Amin.
arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin. Amin.
Allahumma ihdina fiman hadait, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Jazakallah khair.
Tunakumbusha ndugu zanguni,